17:20 nasema hivi.
Kitabu cha Mwanzo, kisha imekatika ya Biblia, itabidi tulete Biblia mpya sasa ya 1952.
Imekatika Biblia. Haya.
Muhimu sana. Soma hiyo
17:20
Mwanzo 17:20.
Mwanzo inasema, Bwana akasema,
Na kwa habari ya Ismaili nimekusikia. 17 aya 20.
Hizi pepa ziko tofauti kidogo.
Hii hapa, shika shika, soma hii
Hii Biblia kidogo mtihani.
17:20 ndio hii hapa, isome. Hebu mpelekee hii.
17:20 inasema hivi,
Ama hii ni Biblia gani? Ngoja nione.
na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitazidisha.
Hebu anza tena.
Na kwa habari za Ishmaeli
Na kwa habari ya mtume anaitwa Ismail, Mungu anamwambia Ibrahim, kwa hiyo habari nimeshakusikia.
nimekusikia, nimembariki,
Mungu anasema huyo Ismail nimembariki.
nitamzidisha,
Tena Mungu anasema nitamzidishia, nami
nami nitamwongeza sana sana.
sana. Yaani hii baraka Mungu anazidisha maradufu. Endelea.
Atazaa masayidi 12,
Naam. Atazaa masaidi 12.
nami nitamfanya awe taifa kuu.
Patie.
Anayo
Unasikia maneno ya Ismail?
Sijapiga hiyo.
Sasa hii kwa kuwa hupingi, Mwenyezi Mungu amechagua ukoo mzima, sio Muhammad peke yake, ukoo mzima wa Ibrahim, akiwepo Ibrahimu, Nabii Muhammad, Ismail, wote ukoo huo ni ukoo uliochaguliwa.
Nionyeshe aya.
Subiri nisikize, ni ukoo uliochaguliwa kizazi baada ya kizazi. 3:33 fasihi, msomee. Msomee tu Qur'ani hiyo fasihi 33.
3 3:33.
Hebu irudie.
Inasema 33 inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu
Unasikia Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu.
na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu.
Unasikia hiyo? Amechagua, sio ni amechagua kizazi cha Ibrahimu. Sasa kizazi cha Ibrahimu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hapo, mpe Nabii Muhammad sio kizazi cha Ibrahimu.
Anayo.
Nabii Muhammad kama ni kizazi cha Ibrahimu.
Kwa hivyo amefanywaje?
Si ngoja mwalimu. Kwa hivyo yeye ni kabila gani Muhammad?
Muhammad si ni Mwarabu?
Dhehebu ni kabila gani? Kureshi, sema hivyo.
Quraishi na nini?
Sema wa Kureshi. Kweli
Quraishi na nini?
ukoo wa Kureshi. Sasa nisaidie mwalimu.
Ngoja, Quraishi na nini?
Nisaidie aya Muhammad ni mwana wa Ismaili ama unionyeshe hiyo ukoo.
Si nimekutolea.
Hiyo ni maelezo. Angalia, hiyo ni maelezo.
Si nilikutolea.
Toka kwa baruani, hiyo ni karimu. Toka kwa baruani.
Yaani unataka hii barua hiyo utaki.
Sipingi hiyo ni Korani, nitolee aya ndani ya Korani ya baruani.
Na hii nyingine ambayo nimetoa, hii aya inayosema Mwenyezi Mungu amechagua kizazi cha Ibrahimu, hiyo haifai?
Hiyo ni kutoa maelezo. Hiyo iko sawa. Sasa nataka unionyeshe ndani ya Korani.
Na maelezo ya fasihi inasema kizazi cha Ibrahimu ni Muhammad. Unakataa?
Nionyeshe ndani ya baruani
Hapo ndani ya baruani nikuonyeshe nini?
ati Muhammad ni mwana wa Ismaili.
Nikikuonyesha taslimu.
Kusilimu hiyo ya hoja nyingine.
Kumbe hutaki kusilimu, uliza swali lingine.
Kusilimu ni hoja nyingine.
Kumbe sasa hii nimekuonyesha, unasema hii kwa kuwa imeandikwa siitaki, nataka hii ingine. Sasa hiyo si kuchagua, unachagua.
Kwa hivyo hapa kuna Korani ya kweli, nyingine sio ya kweli.
Na nikikuonyesha kwenye Biblia Koreshi, subiri, kwenye Biblia nikikuonyesha Koreshi,
Angalia. Hivyo hivyo unipeleki hivyo. Kwa hivyo
unataka nikupeleke aje?
hapa kuna Korani ya kweli na nyingine sio ya kweli.
Yote ni kweli.
Basi nionyeshe kwa baruani.
Huyo hakuweka maelezo, huyo ameweka.
Kwa hivyo ni mtu ameweka, sio mwalimu.
Ni maelezo, kwani maelezo si ufahamu wewe?
Nionyeshe neno la kwa.
Angalia, nini maana ya maelezo? Ufafanuzi maana yake nini?
Hiyo ni ufafanuzi wa watu.
Angalia, ufafanuzi maana yake nini?
Hiyo ni maneno ya
Ufafanuzi ni kukusaidia wewe uelewe.
basi nitolee aya. Hata kama ni Kiarabu ama unajua moto cha nani.
Hebu kidogo basi, kidogo. Wewe unapinga kwamba Muhammad si kizazi ya Ismail. Sasa subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Sijapiga, sijakubali, niko
Mimi nimetoa, hata kama ni ufafanuzi nimetoa, ili iwe uongo. Sasa leta aya yoyote kwenye kitabu chochote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kizazi ya Ismaili. Ishe story. Aleta sasa, my friend, bring it baby.
kama ukanitolea kwa baruani.
Angalia, mimi nimekutolea.
Ukasema ni ufafanuzi hutaki, si ni kweli? Kwa kuwa umekataa, sasa wapi wewe sasa kibao kinabadilika wapi kwenye vitabu vyote kuanzia Biblia mpaka Qur'ani unayojua wewe inasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kizazi ya Ibrahimu, leta, ama si kizazi ya Ismail, leta. Simple.
Kama hii haijasema mimi nitatoa wapi?
Hakuna. Kwa hivyo ile iko tufaa.
Hiyo ni maelezo.
Sasa hiyo maelezo tufanyaje?
Tufuate maelezo.
Kwa sababu hatuna ya kupinga. Kwa kuwa hakuna ya kupinga hiyo maelezo, lao ingekuwa iko ya kupinga hiyo maelezo, tungewacha hiyo maelezo. Nisikize vizuri eh? Ingepatikana aya ya kupinga hiyo ufafanuzi hiyo, basi tungewacha hiyo maelezo, lakini kwa kuwa hakuna aya inayopinga, maana yake tunabaki na maelezo.
Kwa hivyo Ismaili alikuwa Mwarabu.
Ismaili alikuwa Mwarabu. Tatizo
Okay, kuna kitu ambacho kuna nini sikumbuki hadithi ama Qur'ani sikumbuki vizuri.
Inasemaje?
Inasema Waarabu walimfundisha Ismaili nini Kiarabu.
Kiarabu. Kwani huyu Ismail Wachira huyu hapo, yuko wapi Ismail Wachira huyu? Enda umfundishe Mkikuyu, na yeye ni Mkikuyu, hajui Kikuyu. Unaweza ukamfundisha ndio atakuwa si Mkikuyu.
Kuna kitu kama hicho imeandikwa. Sio kama ni
Sasa mimi sijui hicho iliandikwa wapi, lakini kufundishwa lugha sio maana yake wewe sio katika hiyo kabila.
Kwa hivyo hiyo hayo ni
Kwanza hiyo watu tuweke kando. Wewe Ismail unamwamini kama mtume wa Mungu?
Ismaili Mimi sijampiga.
Unamkubali?
Sijapiga.
Unamkubali?
Sijampinga.
Sasa hujampinga, unamkubali? Yaani hujampinga na humkubali,
Sijampinga mimi.
lakini humkubali.
Sijampinga.
Unamkubali?
Nimekubali, sijampiga.
Unamfuata?
Nimekubali, sijamkataa.
Hujamkataa? Okay. Na Ibrahimu?
Hata yeye sijampiga kabisa.
Ibrahimu humkatai kabisa? Mpe huyo Qur'ani 3:68 Barwani, soma hiyo.
Sijampiga hata yeye.
Albarwana 368
3:68 soma 3:67 ndio bora zaidi.
67 inasema
Kama humkatai sikiliza basi.
ma kana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin.
Yahudiyan walakin hanifan musliman min almushrikina.
Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ibrahimu, sikiliza wewe kwanza. Ibrahimu huyo anayesema wanamkubali hakuwa Myahudi
wala hakuwa Mkristo.
Kisha huyo Ibrahimu hakuwahi kuwa Mkristo kama wewe.
Inasema Ibrahimu hakuwa Yahudi wala hakuwa Mkristo,
Ibrahimu si Myahudi wala si Mkristo,
lakini alikuwa mwongofu Muislamu anayo.
Nani? Patie. Umesema Ibrahimu unamkubali?
Nimekubali.
Ibrahimu tunaambiwa kwanza hakuwa Myahudi, pili hakuwa Mkristo. Alikuwa nani?
Alikuwa mcha Mungu na alikuwa na roho wa Kristo.
Nani? Nani?
Hii hapa yeye mwenyewe alikuwa Muislamu.
Okay, hii tumesema alikuwa nani?
Yeye nasema alikuwa Muislamu.
Okay, sawa, subiri basi, subiri kidogo.
Pigani. Ngoja ngoja kidogo mwalimu.
Kidogo kidogo.
Subiri.
Sijamaliza kuhoji.
Endelea.
Nimetoa aya. Ibrahimu kwanza si Myahudi, pili si nani? Si nani?
Hii si kwa pili ya yako.
Kwa aya hii tupatie haki yake. Kwanza si Myahudi, pili si nani?
Si Mkristo kwa hiyo haya.
Kwa hiyo aya, lakini alikuwa nani?
Alikuwa mwongofu.
Dini gani?
Hapa imeandikwa Muislamu
Muislamu. Subiri sasa. Wewe unasema unamkubali Ibrahimu, unamfuata Ibrahimu kwa kuwa si Mkristo na si Myahudi, alikuwa Muislamu, uko tayari kumfuata?
kabisa kabisa. Mimi tayari nimeshamfuata mwalimu.
Kwa hivyo ukimfuata unakuwa nani?
Mimi nimeshamfuata.
Utakuwa nani?
Kama ako na roho wa Kristo nimekubali ni yeye.
Sawa, ako na roho wa Kristo lakini si Mkristo.
Ako na roho wa Kristo. Ngoja kidogo, ako na roho wa Kristo ndani yake.
Kristo maana yake ni roho ya unabii. Kristo, angalia baba, Kristo maana yake ni unabii.
Ngoja kidogo.
Yaani ukisikia Kristo Kiyunani ni mtu ili awe nabii, alikuwa na roho 282. Hiyo Biblia hiyo. Biblia ukurasa wa 282, si ndio eh? Maana ya Kristo.
Ukurasa 282 nasema
Samueli wa kwanza 2:10. Soma hiyo maelezo yake. Kristo ni Kiyunani, yani ni lugha ya Kigiriki.
282
Maana yake Ni mtu ili awe nabii.
Inasema neno hili Masihi ni kwa Kiebrania.
Neno hili Masihi mpatie kwanza.
Anayo.
Masihi ni lugha gani?
Ngoja mwalimu, hii maelezo yote unatoa, nitolee aya. Ibrahimu alikuwa na roho wa Kristo.
Subiri kidogo kabla nitoe, angalia, hebu nisikize kidogo, angalia, hebu ngoja nimalize kwanza.
Kama mimi nakutolea. Ngoja, mimi sipeleki hivyo. Hii ni maelezo unatoa. Unaenda hapo kando unatafuta maelezo unaweka hapo.
Hebu ngoja nimalize.
Toa aya.
Hii Biblia unaiamini?
Biblia naiamini.
Hiyo maelezo yake unakubali?
Ingine nakubali, ingine nakataa.
Hiyo unakataa na hiyo unakubali.
Kama si aya yenyewe
Kwa hivyo Waislamu, takbir, takbir.
kama si aya yenyewe
Subiri kidogo. Hii maelezo ya Biblia unakubali au unakataa?
nakataa. Ingine nakubali, ingine nakataa.
Na subiri, subiri kidogo, subiri basi, subiri kidogo.
Toa aya mwalimu. Ngoja Anwar. Ngoja Anwar.
Umesema katika Biblia maelezo mengine unakubali na
Maelezo nakataa.
mengine maelezo unakubali na maelezo mengine unakataa.
Maelezo toa aya.
Subiri basi, hii maelezo mengine wacha, hii inayotoa, hii inayotoa, mpe amalize kwanza, mpe amalize kwanza, mpe amalize.
Mwalimu tunasumbuana. Toa aya, toa aya, twende kwa aya.
Wewe unakataa, haijamaliza.
Inasema neno hili Masihi ni kwa Kiebrania,
Ehe, ehe. Kwanza Masihi ni Kiebrania.
maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Ehe, endelea. Ehe, naam. Ehe, ehe. Au nani? Ukisema ana roho ya Kristo, maana yake ana roho ya unabii.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Hiyo ni ehe, naam. Kwa hivyo haina shida hiyo, you don't have problem with that. So ukisema Ibrahimu alikuwa na roho ya Kristo, Kiyunani maana yake alikuwa na roho ya unabii. Hiyo haina tatizo, we don't have problem with that. Sasa kwa kuwa ana roho ya unabii na ni nabii wa Mungu na Biblia yako ndio inaeleza, Qur'ani imesema hakuwa Myahudi, hakuwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Uko tayari kumfuata huyo Muislamu? Mpe.
Hata wapi maneno neno Ibrahimu sasa kwanza kwa Samueli?
Mimi sikutoa aya Ibrahim alikuwa Kristo, alikuwa na roho ya Kristo, sikutoa.
Oh,
Wewe uko na aya Ibrahim alikuwa na roho ya Kristo.
manabii wote walikuwa na roho wa Kristo.
Iko wapi hiyo?
Petro wa kwanza. Lakini kabla
Ngapi gani? Petro gani?
Petro wa kwanza 11. Lakini kabla tujaenda huko, ngoja kidogo mwalimu.
Mpe asome, mpe asome.
Tumeenda mbali sana. Ile swali nilikuuliza ukalipiga mateke. Wapi ni wakati nilikuuliza wakati gani na Mwenyezi Mungu amechagua Nabii Muhammad? Umepotea, umeenda, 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 umeenda.
Angalia. Hebu angalia, angalia.
Sasa hilo hujajibu, sasa tuko kwingine.
Angalia, tatizo yako ni moja. Ikitoka aya au ikitoka ufafanuzi inayopinga imani yako, unasema mengine nakubali, mengine sikatai. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Hiyo ulitoa.
Kwa hiyo meza, sisi kila kitu tunakubali maadamu imeandikwa, hatukatai, hatukatai.
Hamkatai. Kwa hivyo ile swali nimekuuliza ndugu, ulinionyesha kweli.
Si nilikuonyesha aya inasema, sikiza, Mwenyezi Mungu anasema amechagua kizazi kizima ya Ibrahimu.
Ulisema wapi? Kwa hivyo
Na subiri kidogo, na katika kizazi ya Ibrahimu ambayo imechaguliwa tumeona Muhammad ni kizazi ya Ibrahim kutokana na Ismail. Maana yake amechaguliwa na Mungu.
hapa ni mambo ya kushikanisha shikanisha, kuna aya imeandikwa.
Sio bado ulikuwa unataka tufunguanishe funguanishe.
Mimi nataka aya kwa sababu Nabii Muhammad amekufa.
Sasa subiri kidogo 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 basi, nimekupa muda enough.
Ngoja subiri, subiri mwalimu. Nipe muda, nipe muda.
Nimesoma sura ya 3 aya 67, umekataa. Una swali nyingine nikujibu.
Kwa hivyo
Uliza swali nyingine, tusifungue.
hiyo hujajibu mwalimu.
Subiri, uliza swali nyingine, uliza swali nyingine.
Hiyo haujajibu kwanza tuelewane. Hiyo umejibu.
Hauna swali nyingine?
Niko na ingine.
Uliza gani? Au mimi nikuulize?
Usingoje mimi nakuuliza ingine.
Mimi nikuulize?
Na kutolea hapa.
Mimi nikuulize?
Hii hapo niuliza tu.
Subiri, wewe umeniuliza maswali mawili, mimi nikuulize moja.
Na ile yangu hujajibu.
Sawa, mimi pia nikuulize moja.
Kwanza hii yangu umejibu.
Sawa, mimi nikuulize moja.
Utaniuliza kama hujui.
Yako nishajibu kitambo.
Hujajibu mwalimu.
Kitambo.
Mwalimu hujajibu.
Maelezo ya Farsi inasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kizazi ya Ishmaili.
Na nilikuuliza aje?
Wewe ukasema hii maelezo hutaki nitoe kwenye baruani, na mimi nikakwambia kwa kuwa kwenye baruani hakuna, iko kwenye Farsi na umekataa ya Farsi, nikakwambia ulete aya moja inayopinga hiyo, hukutoa.
Swali wakati nilitoa Suratul Haji nilikuuliza swali gani?
Hebu mpatie mwingine, huna swali lingine? Mpatie huyu. Hebu patie huyu.
Ama habari yako?
Nzuri.
Nilikuacha ulisilimu, ulikuaje tena?
Hiyo ni yako.
Hukusilimu?
Yako hiyo.
Si nilisikia ulisilimu.
Na tukaenda msikiti gani?
Si ulienda ile msikiti ya Tolofa?
Wapi wapi? Na nani? Wacha uongo.
Ama ulienda ile ya 6?
Mungu ako mbele yako.
Unaitwa nani?
Wewe shahidi wa uongo. Mimi naitwa Musyoka.
Unaitwa nani? Musyoka.
Na hakuna siku nimewahi kuingia msikiti.
Subiri, Musyoka.
Wacha ku
Nisikize basi. Musyoka, mimi nakuomba uwe Muislamu.
Mimi.
Kabisa wewe, kwani kuna mwingine? Wewe kuwa Muislamu.
Wewe sikiza hivi.
Mimi nakuomba uwe Muislamu.
Tunajua Uislamu ni kunyenyekea, si ndio?
Sawa, uko tayari?
Wewe ngoja. Na mimi najua Yesu ndio njia na nikanyenyekea kwake. Kwa hivyo kama sisi sote tunaenda mbinguni, ile kitu tofauti yetu.
Kweli. Kwa hivyo mimi na yeye tunaenda wapi?
Ona, kuna kitu moja tunatofautiana, jinsi ya kuabudu.
Kitu gani? Oh, wewe unaabudu aje na mimi naabudu aje?
Hebu soma pale. Hebu nikuulize.
Sikiza, mimi
Ngoja, ngoja ndio nijenge hoja.
jenga hoja.
Kumbukumbu ya Torati chapter 4, nisomee mstari ya kwanza mstari ya 16.
Msomee 4:16. Sisi tuna ibada mbili. Msikize basi. Kwa kitambo inasomwa, tuna ibada mbili muhimu ambayo nyinyi mlikataa. Kwenda hija, hiyo ni kama uko na uwezo. Kufunga ni lazima, uwe na uwezo, una uwezo. Zaka uwe na uwezo. Na ya pili ni kusujudia Mwenyezi Mungu. Hivi, angalia hivi, hii ni must. Unasujudia Mwenyezi Mungu na unafunga. Hizo mbili mulikataaga, sijui kwa nini mulikataa. Kufunga hamfungi, kusali kwa kusujudu hamsujudu. 4:16 kitabu cha Mwanzo.
Ila 16 Kumbukumbu la Torati inasema, 4:16 inasema msije mkajiharibu nafsi zenu.
Kumbukumbu la Torati. Msomee.
Inasema msije mkaziharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu za kuchonga mfano wa sura yoyote.
Patie.
Anasema niendelee, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege aliye ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki.
Imeeleweka. Imeeleweka, mpatie basi. Patie.
Haya,
Patie. Tushaelewa, mpatie.
anasema hayuko hapo.
Endelea basi.
Haya, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lolote pia, umewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Naam. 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 Mpatie. Mpatie. Swali yako?
Jambo la kwanza.
Hoja yako?
Jambo la kwanza. Hii ni nini unahesabu hapo?
Gani hiyo?
Tumeambiwa tusiabudu mfano yoyote ya sanamu yoyote imeshatengenezwa na mkono wa mwanadamu.
Sawa.
Hii ni nini unahesabu pale?
Ni kitu ameshikilia. Angalia, nisikize basi.
Huyu anahesabu nini? Nini?
Angalia, Musyoka, niangalie mimi, usiangalie hawa.
Niko na wewe.
Niangalie mimi. Hii alichoshika ni kwa ajili ya kumsabihi Mwenyezi Mungu.
Nionyeshe wapi ulitoa hii kitu unahesabu ndani ya Biblia.
Na mpe, nikuonyeshe kwenye Biblia, mpe huyo. Kumbukumbu la Torati 6:4.
6:4 niko hapo baba, inasema asikia vizuri.
Sinakuonyesha kwenye Biblia. Sikiliza sasa.
6:4, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote
Wewe sikiliza, Bwana Mungu wetu. Mungu ni mmoja. Endelea. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya
Na maneno haya la ilaha illa Allah, kuwa Mungu ni mmoja,
nikuamuruye leo yatakuwa katika moyo wako,
yatakuwa kwanza katika moyo wako.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
Na unafaa kuwafundisha watoto wako tauhid. Endelea.
na kuyanena uketipo
Kwanza ukiketi unanena katika nyumba yako, na ukitembea pia unasema la ilaha illa Allah.
katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo, yafunge yafunge yawe
Na ulalapo yafunge funge yawe
dalili juu ya mkono wako.
Mpe. Ana unashindana tasbihi, mliambiwa mshike kwa mkono.
Angalia baba Musyoka, msikize.
Tunaenda polepole, nataka mwalimu kama wewe.
Nisikize kidogo. Nisikize kidogo. Imani yako peleka kanisani. Hapa nisikize.
Sokoje
Hebu nisikize basi. Hapa ni maandiko. Uliniuliza kwa nini hii kitu mnashika, sawa?
si ndio hiyo?
Nikatoa aya, Mungu anasema hii maneno ya kusema Mungu mmoja yafunge yawe katika mkono
Wako.
hapo.
Hiyo ndio utepe.
Ndio hesabu. Mungu ndio wanasema la ilaha illa.
Hii ndio utepe.
Wanasema hivi, sikiza, wanasema hivi la ilaha illa Allah moja, la ilaha illa Allah ya pili, la ilaha illa Allah ya tatu, mpaka 99.
Hii ndio utepe nilikuwa natafuta.
Wanasema Mwenyezi Mungu ni moja tu.
Haya, nipe hesabu ya 99 nayo unatoa wapi?
Sasa wewe piga 1000, 99 sio lazima.
Ngoja.
Angalia, si lazima 99. Unasema la ilaha illallah mchana ukitembea, ukikaa, ukilala, kokote unasema Mungu ni ngapi?
Kilala
Moja.
Ni moja. Ukihesabu
Haya, twende pale. Ile mwezi naye iko pale juu ya msikiti yako
hiyo pia nakujibu 41:37 Qur'ani. Hiyo ndefu pia nakujibu.
41, 41 37.
Hiyo tasbihi tumemaliza hiyo class, hiyo ameelewa. Takbir. Hiyo ashaelewa nini hamfanyagi.
Allahu akbar.
Sasa hiyo tumefuta. Sasa tunakuja kwa ile mwezi kwenye msikiti ile imechorwa pale juu.
na saa
Sikiliza hiyo nayo. Hiyo nayo inapiga X kisha unapiga shahada, unasilimu.
na nyota pamoja.
41:37 kama sijakosea.
41:37 inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, inasema ndiyo hiyo, inasema na katika alama zake,
Aya ni hiyo. Kama sijakosea. Kina Abbas ananikumbusha. 41:7. Soma. Sikiliza, katika alama zake
yaani za uungu wake,
za uungu wa Mwenyezi Mungu
ni huku kupatikana usiku na mchana
ni huku kupatikana usiku na mchana. Ile ni alama tu ya kuonyesha Mungu ndiye ameumba hiyo mwezi na ndiye ameumba jua. Endelea.
na jua na mwezi.
Na jua na mwezi.
Basi
Basi
msivisujudie jua, msisujudie jua wala mwezi, bali
bali
msujudieni Mwenyezi Mungu aliyeviumba.
Unasikia maneno? Qur'ani inasema ile ni alama tu, msiabudu, msisujudie. Mnafaa kusujudia nani?
Mwenyezi Mungu.
Peke yake.
Na hata sisi tunajua. Haya, nenda twende
Kumbe ushaelewa hiyo. Takbir! Takbir!
Mathayo 6.
Una ingine? Una swali lingine? Hii ya kushika kwa mkono nimekujibu, na hii ingine nimekujibu.
Mathayo 6. Sawa.
Una ingine?
Hiyo utepe ndio nilikuwa sijui. Haya, Mathayo 6.
Ushajua leo. Leo unajua. Leo unajua. Alikuwa hajui. Takbir!
Alafu
Ashajua, ashajua.
Amejua.
Sasa kilichobaki ni usilimu.
kasilimu
Mpe.
Na 9 pia.
Mpe. Sema ashhadu. Mpe. Sema ashhadu. Mpe, sema ashhadu. Sema ashhadu.
we
Mpatie asilimu. Si ushajua?
Mathayo 6 bwana.
Si ushajua? Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Ashajua hiyo. Mimi narudi kwa Waislamu. Waislamu takbir. Sisi ni wama alaina illa al-balaghul mubin.
Illa al-balaghul mubin.
Akikuja huyu alikuwa na shaka ya vitu mbili. Kitu ya kwanza hii tasbih. Waislamu wanashika mkono hii. Hii ni nini? Alikuwa kwa akili yake anadhani Waislamu wanaabudu hiyo. Hiyo kitu Waislamu wameshika hivyo tasbih. Kwa akili yake alikuwa anaona Waislamu wanaabudu hiyo. Hebu leta nimwonyeshe. Alikuwa ameona hii. Sasa kule kanisani wanadanganywa. Wanaambiwa Waislamu wanashikaga Mungu wao kwa mkono. Alai. Been baa loo sheegaa kaniisada markay tagaan muslimiinta gacmahooda fiiriya lahaa waxay ay wadaan iyo caabudaan. Been baa loo sheegaa. Sasa amekuja na hiyo imani tukamwonyesha kwenye Biblia. Hii inaitwa tasbih, yafunga kwa mkono wako. Ukitembea unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ukilala hivyo hivyo, ukikaa hivyo hivyo. Sasa amesema nilikuwa sijui, na sasa amefanyaje? Amefanyaje? Amejua. Pili, anaambiwa huyu kanisani, wakiwa kule kanisani wanatusengenyaga, wanaambiwa Waislamu wanaabudu Mungu na huyo Mungu wao wako kule kwa msikiti kule juu ni mwezi, wanaambiwa hivyo.
na nyota.
Kisha wanaambiwa huyo Mungu wao ikifika Ramadhani huwa anatokeza, wanaenda wanaangalia yeye. Sasa wakiona wanatafuta mwezi, kwa akili yao wanadhani wewe unatafuta Mungu wako. Hakuwa anajua, wanadanganywa. Tunaona wanaambiwa Waislamu ni washirikina, wanaabudu mwezi na hiyo mwezi ndio Mungu yao wanaweka juu ya msikiti. Sasa akiona mwezi kwa msikiti anafikiri Waislamu wanaenda kuabudu hiyo mwezi. Ilikuwa ni wrong, tumemfundisha hiyo mwezi na jua yote ni alama ya kuonyesha uungu wa nani? Wa Allah. Mungu anasema msisujudie wala msiviabudu.
Sasa alikuwa hajui na sasa amefanyaje? Amejua. Na hiyo ndio kazi yetu, wama alaina illa albalaghul mubin. Waislamu takbir. Kwa kuwa ushajua kilichobaki, usilimu, usiniangalie sijakutuma wewe Mkristo. Unanitazama hivyo.